Hii kwa ujumla tunaita transformer and its generator, kwamba transformer generator yake. Hii tunayoiona hapa ni transformer, lakini hili ni generator. Hii ina kazi kubwa nne. Kazi yake ya kwanza, used for lighting. Kazi yake ya pili, inafua umeme, ina generate, yani umeme inauongeza. Ila kazi yake ya tatu ambayo inaweza kuchajisha mabetri matatu kwa wakati mmoja. Hii ambao kama ni betri kubwa inaweza kuchajisha hata simu. Ila kazi yake ya nne inapunguza electrical shock majumbani. Ila hizi nimeweka kama indicator kuonyesha kwamba umeme kweli unapita. Lakini hii huwezi ukaiwasha bila ifunguo. Hii funguo ni kazi yake ni kuiwasha transformer, lakini hii pia ni switch yake. Ila hizi kazi yake, hizi taa kazi yake nyingine kuonyesha kwamba umeme unaelekea kuisha au umeme bado upo. Hii transformer yote kwa ujumla, umeme ukiwa unaisha huwa zinapunguza mwanga. Ila kama ukiisha, hizi terminal mbili kazi yake inaichajisha. Yaani inaichajisha yenyewe inajichajisha. Kwamba umeme unaotoka hapa na uzuia wa kutumia hizi terminal. Kwamba nikizuia nakuja nazirudisha tena kwenye hii ambayo inaenda kwenye betri na engine, ambayo engine yake ndio hii hapa. Kwa hiyo unakuwa unafanya recycling, unaingia unarudi. Lakini ngoja nionyeshe mfano jinsi inavyowaka na jinsi inavyofanya kazi. Tundu la funguo ni hili. Tundu la funguo. Kunachomeka funguo na iwasha. Hapo imewaka. Ila hii ni switch. Ili kuonyesha kwamba kweli umeme upo, na nyonga hii switch hii, taa zimewaka kweli. Kwamba ndo hapo inaonyesha kwamba kweli umeme upo. Lakini hapa hapa pia naweza nikatumia nikatengeneza mwenyewe supply yangu ili kuchajia mabetri na simu. Lakini pia nilitumia makopo kuunganisha makopo na hizi nyaya. Hivyo tu. Nyonga hivyo unaizima. Ya kama imewaka, switch yake ni hii ya taa, unaizima taa.